Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba leo ni kwamba Watanzania wengi sana wamepata habari za kusikitisha kuhusiana na kifo cha mzee King Kiki, mzee ambaye amekuwepo katika industry ya mziki wa dance kwa muda wa miaka mingi sana na ameshafanya mambo mengi na ameacha legacy. Amefariki siku ya leo na atazikwa mnamo Jumatatu katika makaburi ya Kinondoni, na sababu ya kifo chake ni saratani ya tezi dume na amefariki leo akiwa yuko nyumbani kwake baada ya kutoka hospitali. Alitoka hospitali siku chache zilizopita ambapo hali yake ilikuwa inaendelea vizuri, akarudi nyumbani, lakini alipofika nyumbani ni kwamba siku ya jana hali ikabadilika ghafla, akaanza kuchemka, kupata homa, and then watoto wake walivyompa dawa na kumsponge kwa ajili ya kupoza homa, hali haikuwa na afueni yoyote, hali yake haikuonyesha mabadiliko yoyote, ilizidi kuwa mbaya na mwisho wa siku akafariki. Kwa hiyo ni pigo kwa familia, ni pigo kwa wapenzi wa burudani, wapenzi wa mziki wa dance nchini kote, na kiukweli ni kwamba ni moja kati ya wazee ambao watu wengi sana wamekuwa wakimfahamu hususan kupitia ngoma yake ya Kitambaa Cheupe. Nadhani tunafahamu kabisa kwamba ukimzungumzia King Kiki basi obviously utakuwa unazungumzia pia wimbo wake wa Kitambaa Cheupe, moja kati ya hiti ambazo zimedumu kwa muda wa miaka mingi sana kwa vizazi vingi. Ukianzia vizazi vya miaka 80, 90, 2000, wote wanamfahamu King Kiki ni nani kutokana tu na ngoma ya Kitambaa Cheupe. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii kifo cha mzee King Kiki kimemgusa mpaka Mheshimiwa Rais, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka posti pia kuonyesha jinsi ambavyo na yeye ameguswa na msiba huu na anamfahamu King Kiki ni nani na mchango wake katika tasnia ya mziki hapa Tanzania. Ana asili ya Kikongo, nadhani kila mtu anafahamu kwamba King Kiki ana asili ya Kikongo, lakini familia yake yote iko hapa. Amezaa na Mtanzania na watoto wake ni wa Kitanzania, wameishi hapa Tanzania kwa muda mrefu na watoto wake wana biashara kubwa tu. Nadhani unafahamu Kitambaa Cheupe Bar ni biashara ya watoto wake. Umeona, kuna binti yake ndo anasimamia hiyo, ndo mmiliki wa hiyo bar. Kwa hiyo mambo ni mengi kiukweli kwa muda huu mfupi, na ukizingatia kwamba Mheshimiwa Rais siku 6 tu zilizopita aliweka posti kuhusiana na msiba, lakini ukiachana na siku 6 zilizopita, siku kadhaa tena zilizopita hapo pia kulikuwa kuna posti aliiweka Mheshimiwa Rais ya msiba wa Grace Mapunda, lakini siku 6 zilizopita pia kulikuwa kuna kifo cha Bwana Lawrence Nyasembwa Mafuru ambapo yeye pia amezikwa leo. Umeona? Lakini leo tena kumekuwepo tena na kifo kingine cha mzee King Kiki. Umeona bwana? Kwa hiyo ni kwamba tunaweza kusema kwamba tumeandamwa na vifo. Yaani kwamba serikali tunaweza kusema hivyo, au tunaweza kusema kwamba labda Watanzania wengi sana hususan kwenye upande wa watu ambao wana umaarufu wameandamwa na vifo kwa watu wakubwa wengi. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka picha ya King Kiki kisha akaandika kwamba ninatoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki, wasanii na wapenzi wote wa muziki nchini kufuatia kifo cha mwanamuziki nguli Boniface Kikumbi Mwanza Mpango King Kiki. Kwa zaidi ya miaka 50, King Kiki ametoa burudani kwa mamilioni ya Watanzania na amekuwa mlezi na mwalimu wa wengi katika tasnia ya muziki. Tutamkumbuka na kumuenzi kwa kazi zake nyingi na nzuri, ikiwemo wimbo wake maarufu wa Kitambaa Cheupe ambao umeendelea kuwa sehemu ya burudani kwenye maeneo na shughuli mbalimbali za burudani nchini. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema, amina. So huo ni ujumbe wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametuma ujumbe huo wa salamu za rambirambi kwa familia na wadau wa mziki nchini. So kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kifo cha King Kiki. Kwa mfano hapa Sholo Mwamba, huyu ni msanii wa Singeli, ameandika kwamba gwiji la mziki, Mungu ampe makazi mazuri. Kuna Cox Dawa Yao ameandika kwamba poleni sana. Kuna huyu hapa Info Content amesema kwamba bwana mama, okay. Haya, kwa mtu anasema bwana King Kiki, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Umeona eh? Okay. Lakini pia kuna page mbalimbali pia zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hizo za Mheshimiwa Rais kutoa salamu za pole kwenda kwa King Kiki. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamekuja wameripoti, wameandika kwamba Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameipa pole familia ya ndugu jamaa na marafiki wa msanii na wapenzi wote wa mziki nchini Tanzania kufuatia kifo cha mwanamuziki nguli Bonifasi Kikumbi Mwanza Mpango King Kiki ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Novemba 15 mwaka huu 2024 katika hospitali ya taifa Muhimbili. Umeona eh? So hapa pia watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anasema dai bwana RIP mzee wetu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana sisi wengine hata hatujui nyimbo yake hata moja. Hii ni sidhani kama inawezekana kiukweli, labda mtu awe anakaa mkoani, awe anakaa kijijini kabisa, yani unaweza ukawa hujui King Kiki ni nani, lakini kwa vijana ambao wanaishi mjini wanamfahamu vizuri. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kwa mtu anasema kwamba RIP King Kiki kitambaa cheupe ni wimbo ambao hatutosahau. Kwa mtu anasema bwana sema ile nyimbo ya kitambaa cheupe ni kali sana, apumzike kwa amani mzee wetu legend. Kwa mtu anasema bwana atakaye anasema bwana da pumzika kwa amani father. Kwa mtu anasema RIP mzee wetu kwa Azizi Ali. Kuna mtu ameandika hivyo ya of course King Kiki bwana ni maarufu sana hususan kwa Azizi Ali kule Mtoni Mtongani jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo makao yake yalipo. Makao yani ndio huko alikuwa anakaa, ni nyumbani kwake ni kwa Azizi Ali. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanafahamu kabisa kwamba King Kiki anaishi wapi. Umeona jinsi ambavyo watu wengi sana ukisikia kwamba Mtoni kwa Azizi Ali unajua kabisa kwamba moja kati ya macelebrity wakubwa Tanzania basi ni King Kiki anaishi huko. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kusema ni kwamba wimbo wa kitambaa cheupe utaendelea kuishi. Japokuwa mzee King Kiki amefariki, lakini wimbo wake wa kitambaa cheupe utaendelea kuishi kutokana na kwamba ni moja kati ya traki nzuri ambazo watu wengi sana wamekuwa wakienjoy. Yeah. Na kama nilivyozungumza hapo awali ni kwamba mwili wa mzee King Kiki utapumzishwa mnamo siku ya Jumatatu katika makaburi ya Kinondoni, na kama kutakuwa na mabadiliko kwa mujibu wa mtoto wa kiume ambaye ndo msemaji wa familia ya mzee King Kiki amefunguka kwamba kama kutakuwa na mabadiliko yoyote basi atatoa taarifa mapema, lakini pia vile vile walikuwa wapo katika mchakato wa kuweza kupata nafasi kuhusiana na ratiba rasmi ya kuuaga mwili wa mzee King Kiki Leaders Club pale, kama tunavyoelewa kwamba macelebrity wengi sana huaga miili yao inaenda kuagwa pale Leaders. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Kama ilivyo ada, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.